Naitwa Aisha Matiko, nafanya kazi na Restless Development Tanzania kama kijana wakili wa uwajibikaji. Nafanya kazi katika mradi unaofuatilia ahadi za serikali zilizojiwekea katika swala zima la uzazi wa mpango na usawa wa kijinsia.
Naam, labda ukizungumzia ahadi hizo ambazo mnashughulikia sasa hivi, taswira ikoje nchini Tanzania?
Tena naongea, nilikuwa ni part ya tafiti iliyofanyika ndogo. Sisi Restless tulifanya tafiti kuhusu masuala ya uzazi wa mpango na usawa wa kijinsia. Hali ni nzuri, serikali inafanya inachotakiwa kufanya. Sema tatizo inakuja kwenye jamii, labda hapo tuseme taarifa, kuna ukosekanaji wa taarifa kutoka katika serikali kwa jamii, kwa sababu jamii haipo sana na taarifa hizo vitu au na uelewa sana, lakini serikali inajitahidi.
Naam, sasa labda ukiangalia swala la elimu, kutoa taarifa kwa jamii, ni nani ajaze hilo pengo? Kwa sababu kama serikali inajitahidi lakini hamna jamii hawafikiwi na taarifa, nani ataingilia kati ili kurekebisha taswira?
Nadhani sekta binafsi ziisaidie serikali kama sisi Restless tunavyofanya. Kwa muda mchache ambao nimefanya kazi na jamii, kwa elimu niliyowapa imesaidia maisha ya watu wengi sana, hasa watoto wa kike wadogo. Kuna story mbalimbali nimekutana nazo na tunashukuru Mungu tumeweza kuwasaidia na bado tunaendelea, ni kazi yetu. Lakini sasa haitoshi kwa sababu sisi tutakapoishia sekta zingine ziingilie pia, kwa sababu ni tunaisaidia jamii na serikali pia. Kwa nadhani sekta binafsi inatakiwa isaidie serikali na wanajamii pia wenye taarifa wafanye hivyo.
Naam, umezungumzia kwamba wakati ukifanya kazi katika shirika la Restless Development umekutana na watu wengi ambapo umepata labda mambo mbalimbali. Labda utupe mfano ya kitu ambacho ulishuhudia na labda mabadiliko ambayo yalitokea baada ya nyinyi kutoa taarifa.
Sawa. Sasa wakati naanza mradi, tunaanza mradi, actually umeanza mwezi wa 4 implementation yake. Sasa ule mwezi wa 4 wa 5 tulikuwa tunafanya kazi ya sensitization, kutambulisha mradi na kila kitu na mafunzo kwa vijana. Nilikuwa na mtandao wa vijana wenye vijana 30 ninao mpaka sasa. Sasa katika yale mafunzo nilikuwa nawapa, nilikuwa nawapa mafunzo kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji dhidi na ukatili dhidi ya watoto. Sasa nilikuwa natoa mafunzo, kumbe miongoni mwa vijana naotoa mafunzo kuna binti mdogo wa miaka 16 alikuwa anafanyiwa unyanyasaji wa kimwili na mama yake mzazi. Mama yake alikuwa anamuuza kwa watu wakubwa, na muda mwingine ile mtoto akikataa kwa sababu anaumia, anaambia mama mimi siwezi, mama yake anamwadhibu, anampa wanaume zaidi ya wawili kulala nao overnight. Sasa wakati mimi nafanya mafunzo, ile mtoto alikuwa anatamani sana kuongea na mimi. Siku moja nikaongea naye nikamwambia, Ana, una tatizo gani? Akaniambia like, nataka unisaidie, mimi napitia haya mambo, mamangu ananiuza, hata hapa ninapotoka hapa nikirudi nyumbani nina biashara ya kufanya kwamba mwili wangu unaenda kutumika. Sasa nikaongea naye nikamwambia unapenda? Akasema sipendi na natamani nitoke kwenye hili tatizo, lakini sasa sidhani kama inawezekana kwa sababu ni mama yangu. Nikamwambia inawezekana, ni haki yako, anakunyanyasa kama mtoto na una kila haki ya kumshtaki. Tukaondoka mimi na Ana tukaenda dawati la jinsia na alipokelewa vizuri tu, ndio hapo nasema serikali inafanya kazi yake. Alipokelewa vizuri, alihudumiwa na mama yake alichukuliwa na polisi.